An-nawmu akhul maut, an-nawm akhul maut wala yanamu ahlul janna. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nawmu akhul maut wala yanamu ahlul janna. Usingizi ni ndugu yake kufa, na watu wa peponi hawalali, kuonesha kwamba usingizi sio starehe. Ingekuwa usingizi ni starehe, watu wa peponi wangelala, ni starehe, lakini hakuna starehe ya kulala peponi, hakuna kulala, ni starehe nyingine zote, hakuna kulala. Hii nini inamaanisha? Kwamba kulala sio starehe, kulala ni ndugu yake kufa, si ndio? Kulala ni ndugu yake kufa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah anazifisha nafsi wakati zikilala na zile ambazo hazijafa. Sasa zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazirudishia uhai, kuna ambazo Allah anazirudishia uhai zikiamka, na kuna nyingine anazizuia ila ajalin musamma. Watu wangapi wamekula asha, machapati, michuzi, kila kitu, wakalala moja kwa moja ila al-qabr? Wangapi?